Nisikize mke wangu. Mimi nimechoka, nimechoka. Kila siku mimi nauza shamba langu haliendi, haliendi. Mimi sasa nimefika mwisho. Kinachofuata sasa hapa ndo kwa mganga nikamwambie kila kitu. Najua yeye ndo atanisaidia. Sababu najua kuna watu wana vijicho, watuonei mke wangu, watuonei.
Sasa mume wangu, hayo mambo ya waganga mpaka lini?
Uba wako wewe aga ni mshindani. Hujui na ni mshindani. Wajua nini? Oh, wajua kunishinda wewe. Wewe unajua mbele yangu wewe.
Yaishi.
Neno huko kapiki mwangalia unajua mimi mengine acha hii, acha hii, acha hii. Nakwambia nikienda huko nakwambia tena nikiambiwa nikuuze mimi nitakuuza wewe. Mradi mimi nifanikiwe. Wewe nini wewe unaambia ati mganga fai wewe? Wajua nini wewe? Ingia huko. Mganga.
Naam.
Mimi bana leo nimekuja guu langu la leo mimi. Nimechoka kabisa kila siku mimi. Eh? Watu wanaja mpaka shambani.
Ndio.
Lakini wakitaka kununua panatokea mizozo mizozo, mara amekufa, mara sijui nini. Na mimi nasukusuku mke wangu huyu pia kwa sababu nikimwambia swala la kuja kwa mganga yuasusia susia.
Ndio.
Mimi nasuku kama kuna mtu na kijicho na yuko naye hapa na hapa.
Ndio.
Sasa bana mimi nataka unisaidie mimi nikipeleka shamba langu watu walichukue, nikitoka hapa watu waje milioni milioni nije nikatekate watu wachukue na pesa nyingi. Mimi niwe na sababu nina shida zangu mganga.
Ndio.
Lakini Eh, kweli?
Wewe una shida kijana. Shi, na nasikia harufu.
Yanuka. Eh?
Nasikia harufu.
Yanuka.
Nasikia harufu. Harufu ni ya mke wako.
Eh?
Amekusimamia juu ya kichwa.
Eh?
Hataki shamba liende. Anasema watoto watakuwa wapi?
Kweli mganga?
Alafu wewe una matatizo.
Eh?
Lakini baba yako una tamaa.
Tamaa nao tamaa ya maisha yangu.
Una tamaa, una tamaa ya wanawake.
Tuachane na hayo mganga.
Una tamaa ya wanawake.
Tuachane na hayo kabisa.
Sasa mimi nakupa kitu.
Eh.
Hichi kitu nitakachokupatia utakwenda zika mahali. Usisimame katikati ya barabara mpaka kwa shamba. Na usiangalie nyuma, na usiongee na mtu yoyote. Usiongee na mtu yoyote.
Tatizo naongea na yeye hapo mganga.
Hiyo si tatizo na mganga. Mganga anatengeneza mambo yake hapa.
Kweli.
Alafu lingine sasa. Ha? Tembea mpaka shambani, usifike nyumbani. Nenda mpaka kwa shamba lako. Katikati ya shamba zike hichi kitu nitakachokupatia na usiongee na mtu. Masharti yangu usiongee na mtu. Ukiongea na mtu umeharibu. Mizimu itakasirika, ile itakupa kichapo na utakuwa maskini mpaka kufa kwako.
Siwezi mimi sisikeuka, mimi nitanyamaza.
Utanyamaza?
Mimi nakuja najua kuweka vitu, najua kuhifadhi vitu.
Ah, sawa. Tulia hivyo hivyo. Wangwana. Wangwana, nisaidieni. Nisaidieni. Sasa kijana, nakupa dawa. Nakupa hii dawa vile nilivyokuzungumzia. Masharti ni hayo. Usiharibu masharti kabisa. Yesu wangwana. Yesu wangwana. Yesu wangwana. Nimesikia.
Ah, mganga mkono umiza bana.
Kijana, usiniharibie. Kijana usiniharibie.
Haya, sawa, Ah.
Nenda usiangalie nyuma. Toka usiangalie nyuma. Wangwana, nimesikia. Nimesikia wangwana. Nimesikia. Nimesikia. Sawa sawa. Sawa sawa.
Fadho, habari moto moto ninazo leo. Wajua ni vipi? Lile shamba lako limepata mteja braza. Laki hizi tatu. Wasemaje? Tumalize biashara hii ama wasemaje? Oya Fadho. Ah, Fadho ana nini? Wakati 300,000 Fadho. Da. Haya bwana.
Fadho. Fadho, ile ombi lako nimelikubalia.
Ah, bana mimi masharti mimi yanishinda bana. Ni basi nipite ombi kama hili. Nimekubali.